Jengajo. Hujaona bado Jode ule mrembo wako.
Nini ya?
Zile thong. Thong za Kardashian.
Eh.
Kim.
Eh, eh.
Zile ni kama amekuwa kinyoa fundi zake alafu sasa zimetengeneza mathong.
Kwa nini mingi aje?
Eh, wadhani hizo fundi ni nyingi aje kwa hizo.
Ama ilikuwa investment from the past.
Na hizo fundi ziko live.
Si ni manywele ziko kwa thong.
Zimetengenezwa vishe pale imetengenezwa
Kwani hujaona? Acha nimuonyeshe picha.
Nini?
hiyo fuzi vile zinakaa.
Si unaona vile tu thong yukuwa. Sasa hapa mbele ndo mafudhi.
Sasa unafunika tu.
Hizo mafudhi ni kazi zinafunika kinembe.
Eh,
Hatari hatari mtu wangu.
inakaa interesting. Ni leather. Origi organic.
Ndio hizo.
Eh,
Eh. Nani anamtengeneza hizo?
Si sasa yeye unaona venye kuna kwa boxer za zinaitwangoaje hizo zenye watu hujisikia nazo. Zinaitwangoaje hii boxer hizo zenye kila mtu ana.
iko na manywele pia.
Hii brand ya boxer inaitwangoaje?
Calvin Klein.
Eh, venye watu wanajisikia kama Calvin Klein. Sasa pia amefunga hii ni brand yake sasa ya mathong.
Bado ni idea.
Saa moja nauza pesa ngapi?
Bado ni idea.
Sijui.
Na zimeshanunuliwa, si ndio?
Watu si wameanza kununua, si watu wanajua.
Oh, anasema ni zinauzwa $32.
Ni wewe mwenye ulisoma $32 ni pesa ngapi Kenya?
$32. Sema tu nikawa huko sema tu bob 4 ama ni bob.
Eh, na ukiosha wear and tear
Sasa hii inaoshwa na mashine mtu wangu ama ni ya kuvaa hivi.
Lazima oshe na mashine. Huwezi osha na omo hizo.
Hiyo huwezi osha na omo maana tia hand wash.
utapata tu kuna mtu ashanunua.
Sasa hizi nywele mimi nashangaa zilitoka. Ah,
Na zinakaa familia.
familia alikuwa ni manzi yako ako la moja hii ushambaia.
Na hizo manywele. Zinakaa familia.
Na kama familia yake.
Mm.
Ah, hizo na amedis game.
Alo, sijui kama uliona ile nini ya Lang'ata.
Nini?
Hiyo siku yao ilikuwa ya fashion show ama ilikuwa nini? Lang'ata Women Prison.
Eh,
Uliona hiyo siku yao enye hadi yani alikuwa.
niliona
Uliona venye watu wameiva wewe.
ama demo na toaka.
Wewe umeona venye ni warembo wewe.
Wa prison.
Uliona Miss Lang'ata Prison.
Ni warembo wameiva. Lakini acha niwashow, kuna kitu moja yenye ilisemekana. Nilikuwa nasikia kwa redio 47. Kuna hii Kenya, kuna kitu watu wafanyangi vizuri. Hizo ma event zinaekangwa tu Lang'ata Prison, ya men ama ya women. Sijaisikia wameenda Kamiti ama nini.
Kamiti watu huenda. Kama unaona ngidi youth wakienda Kamiti.
Hizo ma event, mi sisemi hizo event kaa hizo za DU ama nini. Mi nasema event hizo big big hivyo. Zile watu tu Lang'ata.
Sasa unaona ina zi.
Wanapendelea hizi zingine. Kuna mingi.
Hata nikwambie.
Kuna hadi nini. Watu wanafaa kuona watu.
Wewe unajua
Labda wakamiti wananunua venye
Eh?
wewe huoni labda management ya prison.
wanataka. Eh. Labda warden ndio anaamua.
Sawa. Yeah. Kama Lang'ata hii Women Prison wadenao kama amekubalingi lazima akuwe nayo kila mwaka na anatafuta hadi sponsors.
Labda Lang'ata alikuwa labda akiwa shule alikuwa anapenda hizo vitu. Eh.
Sasa kama wengine hawashughuliki nazo, sio shida yao.
Labda wakamiti tu ni wa makego wanataka vitu kaa hizo.
Inasemekana ukitaka dem mwenye amereform, we kila siku weekday endanga pale Lang'ata Prison kwa gate.
Twende huko.
Kama demo ameiva.
Wewe huachiliwa daily.
Wanaenda?
Si wanaachiliwa wenye wamaliza kifungo yao.
Eh, by that daily kuna mtu anatoka, kuna mtu anaingia.
Yeah, we ukitaka bibi mwenye ako secondary virginity, ametoka ndonyo.
Pia wao mangana.
Secondary.
Ah, wewe kwani unaona kama kimangala huko. Wewe ushaiona video?
Osha na dildo vichwa mbili.
Wewe ushaona dildo kwa jela.
Ziko.
Labda watu wetu janja yao.
Ziko.
Ukitaka dem ako na secondary virginity unaenda kwa hizo gate kila siku.
Sawa, tumechanuka. Mimi hata sikuwa najua.
Lakini ya madem ni warembo, unashangaa huyu dem alifikaje jela.
Eh, penye yana unasema ni mrembo lazima niende nione.
Hebu enda uone hizo vidala.
Ama demo ameiva hadi kutwaka.
Wameiva mtu wangu.
Si uongo.
Wewe una sisi kwa kutwaka.
Mimi niliona tu maaga ama demo ameiva. Na nani?
Wameiva mbaya.
Best yako je yano huu sijui tutamfanyia nini huyu? Nuru.
Best yangu mgani?
Huu Nuru wenyu. Nuru jo alisema aziko after 72 hours. Huyu best yetu sijui tutafanya. Huyu best alisema yasi kamia 72 hours. Anasema mazishi yake lazima tuchange.
Amesahau.
Amesahau.
Na yuko uhai.
Ako na amesahau. Unajua kwa na ujinga. Eh?
Unajuaje lazima ichangwe? Si labda kuna zenye amejisundia.
Nuru.
Gani?
Unajua, acha nikwambie kitu moja. Unajua Waluo wanakuwa wajinga. Mluo unapata alishanunua sanduku yake ya kuzikwa, suti, nini, ashachimba hadi kaburi.
Iko tu hapo.
Eh, yeye anafanya tu squatter day.
Lakini Nuru ako na highlight. Sijuzi tena alisema apewe nafasi apewe watu address the nation.
Eh. Na
Hakupewa.
Hakumpe Kindiki hakumpea. Wewe si unajua Kindiki.
Bado akasemaje? Si venye Raila anaenda kuzikwa, si huko sasa itakuwa private after sasa penye wametoka.
Address Mona. Eh. Mm. Mm.
Alisema akubaliwe pia aende huko.
Eh.
Ati yeye ni kijana wa Raila.
Hukusikia vile alisema. Na hadi alisema kama itawezekana azikwe kando ya mama ya Raila.
Ali
Hizo kaburi si Raila alisema anazikwa kando ya mokoro wake.
eh,
Yaingia hapo. Huyu jamaa ako na mchezo.
lakini Raila amemwokolea. Alikuwa anasema Raila alimpatiaga pesa ya kupeleka kwa mother in law. Hadi vile mother in law wake alikufa, Raila alimpatiaga 200K. Ni mtu alimshikilia, alikula bado. Alijenga hadi nyumba, lakini sasa unajua nyumba yake alijenga ni zile
Zile gani?
Hiyo ndio ile nyumba.
kasemi permanent.
Lakini si Sudi alimjengea keja.
Sudi ndo alimjengea hiyo keja. Sudi alitoka hiyo do.
Eh,
Sudi pia alitoa kichele. Baidha Sudi pia alimwokoleanga.
Ah, lakini amesaidika. Hiyo kuongea yake ijaenda bure.
Lakini tutamzika tu after 72 hours.
Eh, baidha
Tutamfanya tu mwenye tu amesini wish yake. Unajua mtu akidate lazima tu nini.
Eh, hiyo ni wishi yake. Anaweza unajua kwanza ni Mluya anaweza kataa jo. 72 hours zinaweza pita amke. Ama aanze kulia. Ama aanze kulia.
akianza kulia si anaitwa pigwe viboko ama inakuwa ngazi.
Ana wanaita wazao muongelesha kubali tu.
Na ile ya kiboko.
Ya kiboko mtu amekataa kwenda.
Enda ulale.
Ama mtu amejiua.
Eh?
Mtu amejiua anapigwaga viboko.
Kuna viboko kwa barabara
Ama mtu mwenye amekwama. Gari imefika Salgaa.
Nini?
hataki kutoka.
Gari haisongi.
Sasa ufanyia.
Sio upigwe viboko.
Unachapa.
Anapigwa.
Au baadhi kulikuwa pia na zile za tei.
Akubali aende.
Kama mwekee tei kwa hiyo nini ya kuna kwenye gari ya Jack Daniels. Kasi hiyo. Na ikiwekwa gari inaenda.
Usaa.
Eh, sasa si ndio?
Hadi pia bibi before nini.
Na watu wanakuwa wameamini hizo vitu.
Kuna kitu ndasema kwa
Hizo vitu
Sasa unamaanisha Klicha atakiwa tu gwedhe hapo tu.
msipofanya.
Aluta nini?
Aluta.
Atakiwa nduta ndio asonge.
Hizo vitu ni Wajaluo na Waluo ndo naamini.
Lakini hawa sasa wanaambia we piga hesabu umeituongelesha maiti. Sio unawaambia nini?
sio walikuwa wasema inakuja.
Si kuna ule mzee alisema Rao atafufuka leo Sunday.
Saa 4.
Achana na huyo mzee. Huyo mzee alikuwa anataka tu watu wamjue.
Asema nafuka leo saa 4.
Huyo alikuwa njaa.
Alikuwa njaa, anataka tu watu wamnotice.
Na bado nyinyi ndio mnakangana mwili kwa nyumba.
Sisi kwa nyumba ajabu
Kwa nyumba aje.
Siku ile before aziko anaenda anakaa kwa
eleza.
Si ni Wajaluo.
nyumba amekalishwa kwa kiti.
Ah, hizo za Ghana, hizo za Kenya
Aiyo.
Zi Kenya kuna watu wanadufu
hizo.
Ile ni Ghana.
wanafanya hizo.
Mi yenye najua ya Waluhya ni yenye mtu anazikwa kama amekaa. Hiyo ndo watu washaizikwa hivyo.
Na Wajaluo inakuanga ametandikwa hapo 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 kwa sanduku yake kutu ndani ya nyumba.
Ah.
Hiyo hadi uona Ghana hadi mtu akidedi kali kwa footballer ako hapo hivyo anaweza kumchezesha ball.
Wanampigisha hapo mahiti.
Kama ulikuwa unaimba na kupea gitaa.
Hayo ni kali.
Kama ulikuwa nduthi unaweka juu ya
Kwani
Kwa nduthi.
nduthi makisrambo.
pia alifanywa hivyo?
Apia jadidi.
Ah.
Ola alikuwa ola
Nani?
Mr.
ola alikuwa adu alikuwa anacheza bola alikufa taki hapo.
Ibuni. Oh, nani Atsu?
Na
Atsu sijui kama alifanyiwa hivyo.
Hati nikalipigwa ndole.
Ana la ushago.
Eh, hao shagoa kwa garambwembwe.
Ushago ndo kwa hivyo.
Eh,
Na mwenye shughuli yake ilikuwa nini?
Na kuna
Prostitute.
basi ataletewa tu prostitute wengine.
Hey, amiki tu man.
Sasa hapo madhong tu.
na hii story ya nini ya majamaa na nini wanaimbia Rao wimbo wengine wanawadisi. Nyinyi mnaonaje?
Kuna watu wanachukua advantage vitu tulisema. Kuna watu wengine hata wasikii uchungu.
Acha ni
Kuna msi ametoa ngoma 14
Hiyo album.
album anaitwa J Blessing.
eh ajible
Na kuna kitu amesema after ametoa ngoma.
Alisema go watch in my YouTube channel.
Go.
Sasa hiyo ndio saa vitu hatutaki.
Si nani alimdiss?
Kama unafanyia msee amededi kitu, siwache itoke tu kwa roho yako. Kama itapata attention, acha ipate
atigo
Kama ya majenzi
attention.
Ngoma 14
ndio.
album mzima
album.
Album, hiyo si album ya Raila.
Huyu jamaa ako na mchezo.
na wiki moja. Album na wiki moja.
hata wiki ijaisha.
Na vile kuandika ngoma
Kwani unadhani
3 days.
ni ngumu.
alitoa lini? Si alitoa Friday.
Eh, kwani ama alikuwa
Ni Shy Boy.
Si alitoa Friday.
Ni Shy Boy.
alikuwa nazo alikuwa anangoja raha dedi nini?
Hai.
Huyu jamaa anaimba kama WB. Unajua WB ile anatoa ngoma 6.
Alibia aliacha usanii. Kwani ako na label.
Hiyo ni pia ni sana.
Bahati naye achelewagi, Bahati alishaangusha.
Baada Oga Obinna juu yake alisema msikize.
Walai, hiyo ndo shida. Wewe unatoa ngoma ya tribute na unaambia watu waende wasikize.
Ndio waambie watu wasikie.
Yaani
Oga Obinna anasema kuna mtu alimdiss, sijui nani alimdiss.
Watu wanafaa ishtukie tu.
Oga Obinna si unajua watu wakosa kumdiss.
lakini mi ngoma kali yenye imenibamba kwa zote ni ya nani? Ni ya Smart Things.
Fake.
Ya Raila.
Eh,
Leo ama Gen Z ama dancer hao.
hapana, Smart Things ametoa. Chana hawa madansa. Smart Things ametoa sijui na nani.
Adaza ni mabure.
Ametoa ngoma.
Hakuna big fish yote ametoa ngoma ya tribute ya Raila.
Na Prince Indah
Prince Indah si ametoa.
Prince Indah pia alitoa.
Ah, lazima big fish tunasikilizanga daily.
Kwani si Big Chief?
Bado usikizangi Prince Indah?
Hata nimemsikia tu saa hii.
Unadai ngoma nani?
Big Fish.
Ma big fish na kina BN na kina Shinski.
Adiela hajatoa, hao hajatoa.
Ah, watu wenye wako kwa hii na kina
Bien alishatoa ile tujiangalie. Kwani unadai ngoma gani Bien alitoa?
kwani tunaangalia Raila.
Si tujiangalie, kila mtu ataona daily.
So hoja venye alifanyia nani? Aitwaje? Kipchoge. So ndio ni ngoma. Sasa nilikuwa nasema vitu kaa hizo.
Oh.
Hao ndio watu wakiimba.
Sasa labda tu ataimba baadaye.
Labda ataimba baadaye.
Hao ndio watu wenye wakiimba hata kwambia enda go to YouTube watch my
Labda ataimba baadaye. Hiyo kitu imewauma.
wale wako na do zao.
song sijui nini nini.
Rayvanny ameimba, Christina
Rayvanny pia aliimba.
Ah, ungeniambia wewe at least ninge.
Shusho.
Ah, hao ni ma big fish sasa.
Christina Shusho si ameimba.
Utasikia akisema guys support me.
Unajua bado naangalia kuko na maziwa.
Moses Kuria naye ndo alilipia huyo best yako ndege.
Best yake mgeni.
Rokanga. Alipewa ndege na Moses Kuria ende mazishi leo.
Ai,
Hadi Kisumu.
alibodi Kisumu.
Ende mazishi.
Kwenda kurudi ama.
Kwenda kurudi.
Sasa hapo.
Hadi Rao bado amededi na bado watu wanafurahia. Sasa wamepanda tu ndege.
Juu ya Rao.
Hata umoshona hao.
Na kuna mtu
Omosh wala alilia jo.
Ambia alifai.
Alilia.
hadi kuna ule fulani alikuwa na fate.
Si ni Nuru Okanga ndiye alifight bado.
Oh, ni Nuru Okanga.
Si ndio huyu best yako ana trend hivi anasema ziko hadi 72 hours.
Azikoze kama Raila.
Hadi azikwe kando ya baba.
Alimluya jo, anachoma jo.
Na
Leo ni huko kwa kina Roba kwanza.
Hiyo ni kali. Lakini mwanaume kwa emotion hiyo nayo ni true.
lakini
Achomi yako sana.
Lakini sasa una fight nini?
Ndio ni kitu rare.
Unajua alifight alafu akaambiaje watu ati wamchangie 50,000.
wewe unajua alifaint akaamka akasema watu wamtolee 50,000. Ati hiyo ni emergency. Aliita hadi emergency nini?
Ni kutupiza.
Kuna kitu aliita.
Ah, wewe nayo ni mshenzi.
Aliita juu emergency nini?
Huyo anafaa viboko.
Ati hiyo ni state of emergency.
Huyo anafaa viboko.
Ati state of emergency mpechwani. Kila mtu atoe do.
Ah.
Nuru Okanga relax.
Lakini speech ya nani ilikuwa fine?
Yeah.
Speech ya Unye. Mimi nilisikia speech ya Unye kweli.
Speech ya Unye ikuwa fine. Speech ya Unye ikuwa fine.
Ah, ilikuwa fine.
Unye kwani enzi za Unye si alikuwa anafanya tu vitu zenye Ruto anafanya.
Ah, Unye alinibamba. Sijasema hivyo. Speech ya kwa mazishi ilikuwa fine.
Ni sawa. Lakini si kuna vitu alifanya zenye Raila alikuwa anataka. Mbona aseme Raila alipigania hii? Na yeye akiwa president alifanya hizo vitu zenye Raila alikuwa amepigania.
Anasema baada ya kazi walikuwa wanapeana kitu kidogo.
Kauji.
Watu wamecheka, anasema ilikuwa uji ama chai.
Alikuwa anakunywa kauji.
Yeye anasema hivyo, macho zimenyanya.
Unajua kenye huyu msee alifanya ni alitufinya chini ya maji.
Umse naye.
Watu ndio walikuwa wanataka kubonga.
Ah, umse.
Sasa ya Ruto ndio watu wanabonga.
Azi, huyu msee alitufinya chini ya maji.
Unajua umse shida yake ni
Si chini ya maji.
Alikuwa anatumia psychological facts. Ile yenye anafanya kitu positive alafu vitu mingi negative. Anaificha kitu moja positive. Si kama mwingine zote tu ni negative.
but afadhali ufanye kitu positive yenye inaonekana kuliko ufanye kitu.
Sio ndo nasema ndio yeye alikuwa anafunga na watu macho.
Yeah.
Unaona? Ndio maana watu wakubwa. Unacheki.
Sawa.
Ni sawa tu.
Kanyari alifungua job butchery kwa church.
Kanyari man niliona akionja manyama. Umse autumianga nini man? Niliona service iko nusu, ameenda amekatiwa, ameweza kuikula.
Sasa hivi alitoa ile 10 kwa bwana akasema amepunguza at least. Ilikuwa 310, sasa hivi ni 300. Alitoa ngao 10.
Uliona akikatiwa nyama na service iko imeisha.
Na watu wako huko.
Kwa butchery ndani. Butchery iko ndani ya
Church, siko church.
Huyu ni kwa church ndani anachoma nyama.
Si ndio huyu?
Haya, hii ni kali.
Kali wapi na wafuasi wako wako njaa.
Wacha ujinga eh.
Kwani apewa wafuasi?
Hiyo nyama si ilikuwa yake.
Wapi ni yake peke yake.
Ah. Mimi nilikuwa nafikiria ati ni ya kanisa.
Wacha hivyo, church iko imeisha kikula hiyo nyama. Watu walikuwa ndani.
Anaeleza sababu anakula nyama. Nilikuja kugundua Mother Pastor Kanyari pia alikuwa anafanya hizi mambo. Sijui anaitwa Lucy Nduta.
Mkono wake.
Mkoro wake alikuwa hii.
Pastor.
Pastor kama venyewe yako hivi.
Exio.
Pastor Mbwembwe hivi.
Kama highlight.
Madhake alikuwa hivyo.
Unajua pia
Na madhake hadi ashaifungwa. Kuna time alinini? Alidanganya watu ati anauza dawa ya ukimwi. Kumbe ndambu wake.
Watu wakanunua hadi ma politician.
Akafungwa miaka, sijui alifungwa miaka 2.
na bado mama yake ako hai.
Mamake si bado ako hai.
Bado anaendesha akona kanisa yake.
Ah, sidhani.
Hiyo idea ni idea ya mkono wake.
Aliachia mtoto wake usukani.
Alimwambia enda ufanye hivi.
Hiyo ni family business.
Lakini kitu funny ni, unajua unamcriticize na bado watu wataenda church.
Mimi sijamcriticize.
So wache hao wenye wako hapo ndio wamcriticize.
Hata nikwambie watu wanaenda hapo entertainment purposes.
Asi kila mtu. Kuna mtu wako pale ameshikilia roots vizuri sana na anaamini.
Huyo ni mpuzi, huyo anafaa viboko huyo.
Na anaamini na anaamini. Na kuna uwezi mtoa pale.
Lakini hizo kifo zote muongelelea, msisahau kifo ya nani Mshamba.
Mshamba si mshamba alikufa.
Nani?
Ni ndukusi.
Kwani Ndukusi si mshamba?
Indukusi alikuwa na act kwa show ya hiyo show ya Mshamba.
Ndugu sisi ni wale walikuwa wawili.
Indukusi alikuwa na act kwa hiyo show inaitwa Mshamba.
Ah, kuna yule
Kwani mshamba alikuwa nani? Si ni
Mshamba
nimewasahau alikuwa
yeye.
alikuwa main character.
Si yeye ndo alikuwa main character.
Lakini mwenye alikufa si yeye, ni Indukusi.
Kwani Ndukusi ni mgani?
Indukusi alikuwa na act kwa hiyo show.
ya mshamba. Wewe kweli ushikanishi.
Uelewi Kiswahili ni. Mshamba kwa uhai hadi alibonga.
Oh, hiyo Ndukusi.
Na Indukusi alikuwa na character kwa hiyo show.
Ndukusi si ndio jamaa?
Huu ni Mshamba.
Au ni mshamba.
Huyu ni mshamba.
Yeah.
Ndukusi alikuwa mgani?
Indukusi alikuwa mwingine hapo.
Alikuwa anakaaje?
Sasa mimi nakuelezeaje sasa?
Ama ni ule walikuwa wanakuja Churchill Show wakiwa wawili wanaongea sijui ati Nduki na
Hapana.
Si hao.
ule
Si ya
Hao ni mtumishi.
mtumishi na nani?
Indukusi ndo alidedi. Alikuwa na shida ya liver kuanzia kitambo, wanasema inasemekana hivyo.
Eh.
Na watu wamededi hii wiki yote.
Watu wengi wamedate lakini highlight ni moja tu.
Raila peke yake. Hadi wale wenye walikufa kasa bado.
Ah, no, nasikia ilikuwa kafara, ati lazima ingeenda na watatu wanne.
Nani alisema?
Kuna story hapa ilikuwa mimi sijui kama mlisikia. Kuna mtu fulani anaitwa Yosia Benjamin. Familia ya huyo Yosia Benjamin, huyu mtu wa grade 7 alimadwa na kuku. Msicheke man, kuku ilimada huyu boy, msicheke.
Ikiwa uhai ama hebu tueleze vizuri kwanza.
Ilimadaje?
Kuku ilikuwa uhai.
Ikamtwara.
Wazazi wanasema last ilikuwa inamkimbiza. Alikuwa anadai ingie kwa nyumba. Nyumba yake.
Kuku iliwafaa kuingia kwa nyumba yake. Sasa mtu yeye akaenda kuingia. Kiasi kiasi mtu yeye yuko uhai.
Ilimgwara ama ilimfanyaje?
Sasa
Sasa ndo postmortem inasema ni kuku ilimada. Kuku iko alive.
ni zile kuku za Kung Fu Panda bana.
Wale kuku ilimada huyu boy wa grade 7 ni serious, si joke. Ni serious.
Ah, hapana.
Sasa hiyo kuku labda tuseme ilimgwara huku ikatoboa mishipa labda.
Labda ilimstua.
Ah, mama hivyo basi.
Akastua. Eh, labda ilimstua.
Kuku ndo ilimada.
Alidhani jini.
Yeah.
Kuku inaweza kumada.
Ah,
Guys, si mnaona ngani kesi vitu ni joke.
Pusino najua inaweza kumada lakini kuku.
Sasa hadi kuku inakumada. Grade 7.
Tuko dark times yenyewe, tuko dark times.
Grade 7 wala. Huyo labda alistuka.
Ilimada grade 7.
Hii ilimstua.
Ndio wa kitu 12 years. Ilimada.
Huyo alistuka huyo.
Ndio wa grade 7, eh?
Alistuka labda alikuwa anaenda kuingia kasikie kuku jo kwa sura kama chapa chini.
Kuku ikamfanya ah.
Akadedi hivyo. Eulogy inasema postmortem inasema ni kuku
Postmortem
Sasa kwa hiyo yule atasema aliuliwa na kuku.
ilimada. Kwani mtaandika? Kwani nani alimada?
Eh,
Nani alimada?
Na nilikuwa ajali.
Si ni ajali.
Akasema ilikuwa ajali
sasa siwafungue basi prison ya nini?
Hiyo kuku itabidi tu imechinjwa.
ya kuku.
Kwani itaduiwa?
Haiwezi kuliwa hiyo.
Ah, ife kukuliwa hiyo.
Kuliwa hiyo.
Kwa nini?
Ah, hiyo haiwezi kuliwa, hiyo ni swara buda. Wewe labda ndio wewe
Mimi sinaweza ikula.
Ah, wapi?
unaweza.
Guy, hadi jiwe madamu tu.
Wewe unaweza kula kuku imerepiwa?
Jiko na jotire.
Eh.
Si kuku yuoshwa. Kuku yoshangu.
Kama ile
Ah,
Oh, shang kuku.
ng'ombe ya unaoshana.
ndio waosha.
Lakini bado tu unajua African traditional hizo nini.
Haya, nikuulize, ng'ombe ikipandwa alafu ichinjwe, huwezi ikula?
Ah, hizo unapata kama imeuzwa kwa butchery utajua mwenye ataikula.
Utajua.
Na si hata hivyo ndo utadu.
Ah.
Nasema tu unatumia tu hiyo mentality.
Si utatumia tu hiyo mentality.
Unakula sema sijui kenye ilifanyika.
Haujui.
Hawezi, kama unajua uwezi.
Eh?
Kama unajua hiyo kitu itakuwa kwa akili.
Njoti za kuku zinaendanga wapi?
Huwa inanga joto.
Nasema mtu akiamua kuirepa hizo njoti zitaenda.
Sitabaki hapo kwa kuku. Kwani zitataga haziwezi tengeneza mayai.
Ah, si binadamu inaendanga mahali na form. Sasa kwa
Sasa unataka iende
Si the same tu
kuku itaenda
Kuku haina uvai.
ukimwaga kwa haga.
kwa kuku itaenda kwa kitu inaitangwa kwa kitu inaitangwa gizzard.
Ukimwaga kwa haga ziuenda wapi?
hata kutupima giza ni
Gizzard. Unaona ukirepe kuku, njoti zitaenda zimwagike kwa gizzard.
Giza ni uchafu ndio hiyo chakula hiyo inakusia kwa hapo.
Hapo ndo njoti zuenda pia. Gizzard.
Kwa tu kwa
Gizzard.
sawa basi.
Hiyo gizzard si unaioshanga?
Ndio unaitoa uchafu.
Unaitupa.
Utatoa tu njoti.
Unaitupa ikiwa yote hivi.
Au unatupa saa giza.
Lakini gizzard ni important kwa mwanaume wa sisi wa Kikuyu.
giza
Gizzard inafaa kupatiwa bwana wako.
Si pia kwa Waluo iko hivyo.
Kwa pia iko hivyo.
giza ndio imondo ama ndio nini?
Ni mondo.
Mimi nataka tu chero, mimi sitaki hizo vitu zingine.
Gizzard si mondo.
Ni?
Ni nini?
Gizzard si ni ile kitu inakulwangwa ndanda inakulwa ya kuni uchafu.
Giza ile unaita nyingine.
Si ni hiyo.
Eh, hiyo.
Inatolewa hivi.
Gizzard
Unaiosha.
Eh, lakini yupo mwanaume kwa Kikuyu kweli.
Yeah.
Hiyo si ya dem.
ni mondo ni nini kwa English?
Ah, eldest demu pewa haga.
Si ni gizzard.
Unaona hiyo kitu ya haga ishi.
Acha mchezo.
Unaona tukiaga hivi.
Kichwa mgongo.
Demu tuangwa hiyo.
Sundu.
Sundu, demu tuangwa sundu na miguu.
Na miguu.
Hizo za demu. Alafu eldest sana anafaa kuwa shingo.
Si mabaya.
Shenga.
Anafaa kuanza na shingo before afike huko mabao. Yaani shingo iko kitu yake ya kwanza kukula, eh?
Mabawa ni mtu wa kidemu. Mabawa ni za mademu.
Mabanza mademu, shingo.
Mabwana vile iko na nyama walai.
Shingo.
Mimi kwangu mimi stabui.
Alafu sasa shida ni
Mimi steki ni zangu kwanza.
Bana hizo ndo mimi.
robo kula kila kitu.
Baba ni Muluya.
Na ni last born.
Robo anaye kula kila kitu.
Yaani unasikia hiyo kichwa usitupe.
Usikia hizo vitu za
Hadi ni mdomo.
Hiyo mara tutateza nao nini?
then mzazi mama anafaa kula hapa. Sikukula kwa ngana hapa.
Kwa kifua ni. Kwa majeni.
Kifua ndio inafaa. Mokoro anafaa kukula.
Sasa ukiwa nje utakula.
Sasa last born anafaa kukula nini? Either miguu.
Makucha.
Ati makucha.
Hawezi kula makucha.
Anachemshwa damu.
Akule miguu, damu ama mayai zile zenye ziko zimeform kwa visahani.
Akule damu.
Eh?
Akule damu
Hapana, hiyo kuku
Damu
Sio damu
ipikwe na damu.
pia.
pia hiyo utengeneze. Ukichinja hiyo damu.
Kwani hujui man?
ya kuku.
Eh.
Kwani hadi ya kuku.
Yenye najua ni ya mbuzi.
Nani ya gogo.
Juu najua ya mbuzi ni sasa ya kuku hata hiyo
Hiyo damu hiyo hiyo inakula ugali hiyo unacheza ni.
na hiyo kwa kidogo.
Sasa unacheza.
Hiyo damu inakula ugali 3 kg.
Yaani nane za sala.
Kombe moja.
Yaani hadi za ugali na nyanya moja.
Au
Ah. So
Tukimalizia jo, tutamaliza.
malizia tufungie.